Hapa tulikuwa na madaktari watano. Mwafrika alikuwa ni mimi tu, wengine walikuwa ni wazungu wa misionari. Basi sasa tukashtushwa na kuona wagonjwa watatu wanaonekana ni magonjwa tofauti. Kila mmoja ni ugonjwa wake, lakini hausikii dawa yoyote. Na vipimo tukipima hatuoni chochote. Kijana mmoja alikuwa anaonekana ni kama ameugua TB ya kifua, lakini tukipima makohozi hakuna dalili yoyote ya kifua kikuu. Sasa tukawa tunashangaa, tukifanya x-ray hatuoni kitu cha maana. Kwa hiyo akawa hapo madawa ya kawaida antibiotics tulikuwa tunazoea kutumia kwa madawa ya kifua kama hayo hayafanyi kazi. Huyu akawa ni moja, alikuwa ni mvulana. Wa pili alikuwa na mwenyewe ni mvulana, alikuwa na vidonda kwa sehemu za siri, lakini anasema yeye havimuumize kwa kuwa tulikuja kuviona wakati wa kumpima. Watatu alikuwa ni msichana, msichana yeye akawa anaharisha, kupima choo hatuone kitu kwenye choo. Lakini pia nikakumbuka daktari moja nilifanya kazi naye hapa, naye mzungu Msweden, alikuwa ni internist mzuri sana. Nikamwandikia barua, nikamwelezea hiyo hali tuliyo nayo, tumeshindwa kujua ni nini. Sasa tunapanga kwenda kuuliza madaktari wote wa mkoa wakikutana, labda kuna mmoja atatoa ni kitu gani. Basi hakujibu barua yangu, alinijibu medical journal inaitwa Lancet ya Kiingereza. Nilipokwenda ofisini kuangalia barua, kujibu, kuandika zingine, nikaenda nikakuta kuna katika barua zilizotoka posta, nikakuta hiyo gazeti na note imeandikwa soma kwenye page fulani. Haraka sana shughuli zote nilikuwa nataka kufanya nikaziacha, nikasoma hiyo article. Sasa ikawa inazungumzia ukimwi kwamba haina picha kamili. Huyu anakuwa na ukurutu mwilini, huyu anapoteza nywele, huyu anakondeana, anakula lakini anakondeana, huyu anaharisha hapone, huyu anaonekana kama TB. Sasa kwa hiyo kawa wanaita acquired immune deficiency syndrome. Kwa kuwa sio ugonjwa unaojulikana kwamba ni ugonjwa fulani. Unaweza ukaja kwenye picha mbalimbali. Kwa hiyo akaniambia huo ugonjwa uko Ulaya, umetoka Marekani umeshaingia Ulaya, si ajabu na kwenu umeshaingia. Itakuwa ni ugonjwa huo. Muendelee kufuatilia. Hiyo haikosekane kwa Waafrika, haikosekane. Walikuwa naamini kwamba ni kurogwa. Sasa hao watu tulikuwa lazima tuwaelimishe kwamba ni ugonjwa na unaambukiza na kwa njia hii. Kwa hiyo muiepuke, watu muiepuke. Usipoiepuka utakwenda na maji. Ninachokikumbuka ni vijana wengi kufa. Walikuwa ni vijana wengi. Kwa kuwa ndio walikuwa na mchezo huo, wazee walikuwa haiwashiki. Kwa hiyo wakawa nafikiri ni ugonjwa wa vijana. Kumbe hawajui kwamba na mzee akicheza kana na nguvu za kucheza na wanawake anaweza kapata.